Wafuatiliaji wa akaunti kubwa kubwa za hizi timu zetu mbili, nadhani jana wameona kilichotokea katika akaunti ya Simba Sport Club ambapo Barbara Gonzalez ni mtu ambaye ana wadhifa wake pale Simba Sport Club alicomment kitu kutokana na admini kumchosha, maana admini alikuwa kila muda anazungumzia ile dabi ya Young Africa pamoja na Simba Sport Club pale tarehe 5 Jumapili. Wewe kwa upande wako unaona Babla alichokizungumza, maana alizungumza kwamba admini unatuchosha, sasa tuangalie mbele tusiangalie yaliyopita. Unachakata kitu gani katika hiyo kauli ya Babla?
Kikweli kama mtu wa mpira kama alitokea ni ametokea tayari. Tufunike kombe tuangalie tena tunaanza hapa na kuelekea mbele. Habari za nyuma tulipotoka tena, kusema kweli mimi naona kauli yake iko sahihi.
Kauli yake ilikuwa sahihi.
Kwa sababu ukiangalia tena mambo yaliyopita ni kama unachosha bure, ndio ushapigwa tena utafanyaje? Kuna cha kubadilika?
Shakubali.
Hakuna cha kubadilika. Habari kuna kipindi cha tatu. Lakini mpira vipindi viwili tu. Cha kwanza na cha pili. Sasa tena utakao jaji huu ndio nini sasa? Ushapigwa kausha fresh.
Na mmekubali kichapo kutoka kwa watani zenu kinyonge.
Sema kubali. La, kinyonge. Kinyonge. Nakubali kinyonge.
Kwa upande wa Simba Sport Club ni timu kubwa sana Afrika, lakini walijinasibu kwamba sio dabi yao Young Africa. Young Africa dabi yao ni Ihefu. Simba Sport Club dabi yao ni Al Ahly. Unaona kwa juzi, kwa kichapo cha juzi, unaona wewe ile kauli ilikuwa sahihi kuzungumza kwa Ahmed Ally, msemaji mkuu wa Simba Sport Club?
Kimakaratasi ni sahihi. Mimi mtu wangu wa Ahali, sifanani na mtu mdogo. Ila jana juzi amenishika sharubu, kusema ukweli. Ani mtoto kaning'inia kwenye ndevu. Kweli bwana, kaning'inia ndevu, kang'oa ndevu. Mambo yamekuwa magumu kusema ukweli bwana. Mtu mzima nimezalilika.
Kwani shabaha yenu nyinyi kubwa kabisa kuifunga Simba au shabaha yenu kuifunga Young Africa au shabaha yenu kubwa kabisa kuchukua mataji?
Ndio bwana, shaba yangu kubwa kuchukua ubingwa.
Kumfunga Yanga.
Ila ubingwa unogi lazima umkafiri shetani. Shetani lazima umkemee. Na mimi shetani wangu ni yeye. Kanizidi kanichapa. Sasa nifanyaje sasa ndugu yangu?
Itabidi uwe mpole.
Ubingwa utanoga lakini
Ndoto za kuwa wa ubingwa sasa hivi zimepotea
bado. Bado ninayo. Imani ninayo kwa sababu na kipolo hichi. Na kipolo kwangu mimi ya kichachi.
kabisa.
Ya kichachi. Naenda kwa huko huko watoto wadogo wa mashujaa sio kana nani. Huko huko mama yao nawapiga.
Shughuli yao mashujaa unaijua, lakini
Washamba tu. Washamba kunipiga kitambo na hicho. Sio sasa hivi.
washamba mziki mpya.
Mziki mpya unakwambia.
Tumesikia hivi punde muda mfupi uliopita kocha Robertinho tayari inasemekana ameshafunga vilago vyake. Hilo unalizungumziaje? Kwako wewe ni furaha au kwako wewe umeona wangempa tu muda kidogo ili aangalie wapi alipokosea?
Mjomba kusema muda hajaja leo ule. Tangu msimu mwaka jana alikuwepo hapa. Kama muda umemtosha. Na vilago vyake mimi anachelewa. Isibidi siku ile Jumapili vingetangulia pale wanja wa Nyerere pale angepaa kwenda kwao. Ndege hata kama hakuna hata kwa baskeli angeenda tu fresh. Mimi nifurahi.
Kwa tafsiri yake Robertinho Mr Objective pamoja na angewekwa na Mgunda, kete yako ingekuwa kwa Mgunda au ingekuwa kwa Matola.
Bora Mgunda, bora Mgunda au Matola. Ila siku sio yule bwana. Yeye anaona anamwona chama ana kitu anamweka Saido muda wote amaliza mpira mule muda maji ya jioni yale tena. Mpe dakika.
Maja
Maji ya jioni. Hujui maji ya jioni mjomba alivyo? Yaani maji ambayo yalotuama. Ndio maji ya jioni alivyo ametuama. Yule bwana kapoa Saido. Unaona mtu mdogo naye yule. Yule fullback wao ndugu zetu wale. Akupagena paka Saido anachukua mali anaondoka. Saido anaanguka tu kama ani. So tangu kipindi tumeenda kucheza kule wapi kule? Kwenye ngao ya jamii kule. Tanga ilikuwa. Yule jamaa akija pale tunachukua mali anaondoka. Saido anakaa tu kama anaanguka. Yaani simu hata simuelewi.
bwana anasema hata mwelewe. Tulizungumza na Ahmed Ally nafikiri kama wiki moja iliyopita, alisema kwamba Young Africa itawafunga goli 5 timu mbovu tu. Mbovu tu na sio timu kama ya kwetu sisi. This time around tumeona Simba Sport Club imepigwa zile zile 5 za ambazo Yanga wanafungaga timu mbovu. Hii inajenga tafsiri gani hapo kama wewe shabiki kindakindaki nguli wa Simba Sport Club?
Ukiona mkubwa ameinama, jogo la mamba amemkuta.
Pole.
Asante.
Nataka tafsiri sasa. Tafsiri ungeitafsiri hapa ingekuwa vizuri kutokana na aliyeongea ni msemaji namba 1 wa Simba Sport Club na wewe ni shabiki pia. Timu mbovu tu ndo huwa zinafungwa na 5-5 na Young Africa. Na wewe mshabiki wa Simba Sport Club, Simba juzi imekula kichapo kile kile mkubwa mwenzie we.
Bwana, timu zote zinafungwa tukatai. Ila zile tano zimezidi. Kusema ukweli.
Lakini bado hajavunja mwiko kwa Simba Sport Club kutokana na Simba ilishampiga Young Africa goli 6-0, ikamfunga goli 5-0.
Ikapiga hat-trick this time around. Mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo kwenye dabi, upande wa dabi inampata Simba. Simba bado ina hat-trick ya Kibadeni, King Kibadeni. Yanga hawajavunja mwiko, huoni bado una advantage?
Asante. Advantage ninayo, ila kila mtu ana advantage yake. Mimi bwana naongoza kumpiga goli nyingi, lakini yeye anaongoza kunifunga mimi mechi nyingi. Sasa kipi bora? Magoli mengi bora mechi nyingi? Mimi naona bora bwana.
Sasa ndugu yangu, kuumia huko huwezi kuhamia upande wa pili.
Bado sana.
Bado
Hawezi. Hawezi akanipata.
hawezi kukupata.
Nipata hawezi.
Wewe ni Msimbazi kindakindaki.
Yaani jezi tu mzangu ndio imekuwa nzito. Jumapili ililoa na ikazidi kuwa nzito kweli kweli nikaivua.
Haya, kwa sasa hivi ambapo inaonekana benchi la ufundi kubadilika, kama ungepewa fursa ya kulishauri benchi la ufundi, unalishauri kitu gani kibadilike ili mambo yasiendelee kuwa kama hivi yalivyo sasa?
Cha kwanza nashukuru uongozi wangu kwa kunirudishia Matola ashike kwa muda kama walivyosema kwamba atalisi mikoba. Na alafu cha kushauri kingine ni kwamba bwana, mimi nina wachezaji wengi. Siamini kama mchezaji aliyosajiliwa pale ni mbovu au ni mbaya, sina imani hiyo. Waapishe hata watoto wadogo wale kidogo na watu waone. Sasa kwa umeenda pale kwa ajili ya kula hela bure tu. Kapombe siku ile pale ilibidi mapema tu. Alishaonekana, ilibidi ampishe dogo janja, hata yule Duchu, hata yule angecheza fresh mwenda. Sababu angela kupambana naye nguvu. Sababu ule mpira mzee kama aliangalia Kapombe kwa na nafasi hata akupiga hata nje. Ilikuwa ni fresh kabisa. Lakini ngangania, yani hata simuelewi ndo ni umri, yani ndo niseme ndo sielewi ujue.
Kapombe wote.
Yani alafu sasa kibaya zaidi. Mtu anaonekana ameshachoka, yani kwenye mchezo hayupo. Lakini yule kocha kwa anaendelea kumweka tu. Yani
Kwa shida za kocha zimeonekana live siku ya dabi.
tatizo lake sio leo wala sio jana. Ndo kawaida yake, ni mpaka sisi wengine tupige makelele pale uwanjani, bana tutoe mtu fulani ndo anatuja kutokea. Halafu kingine mchezaji hadi kupata fitness kwenye game dabi kama ile. Manula mechi kibao hajadaka. Hata dakika 10 za kupewa za kudaka hajadaka. Mechi kubwa kama hiyo anakuja anamweka sasa lawama hizo atafuta lawama. Sasa alikopo ya nini sasa? Bora angecheza Alisani kidogo. Ingepunguza.
Bora alisali.
Baba ngoma anampita tobo hapa Manula hata kukaa chini kudaka hivi sasa pasa.
Kwa Manula kwa upande wake sio umri, ila Manula kwa sababu hajacheza muda mrefu.
Manula mbona fresh, ila issue fitness ya mechi alikuwa hana. Na ile sio game ya kwenda kupashia misuli. Ile game ya kuumia, si kama hivi tushaumia sasa. Sasa inakuwa vipi?
Bwana, shabiki wa Simba Sport Club bado wana majonzi makubwa sana, na siku ya leo imetokea mapema sana, benchi la ufundi inaonekana limevunjwa na baadhi yao wana furaha, wameonekana kabisa kama benchi limevunjwa basi at least tunaonekana kidogo kunyanyuka, kufurahi furahi. Kama Matola amerudishwa au Mgunda itakuwa vizuri zaidi. Bado tupo maeneo ya Toa Ngoma, hapa ni Toa Ngoma, tunazungumza na mashabiki, tunazungumza kisoka, tunazungumza mpira, tunazungumza kabumbu, kandanda na kadhalika. Vijana wenzangu ndo wiki yote wanazungumza kitu kimoja tu, soka, ambapo Jumapili ilikuwa Jumapili ya moto sana kwa timu zote mbili, dabi kubwa sana kutokea Afrika, Young Africa pamoja na Simba Sport Club. Asante, mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Thanks a lot. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha, you already know.